Waislamu nchini wamehimizwa kuwa wamoja katika kulijenga taifa lenye amani na mshikamano ili kuyaenzi mafunzo ya Mtume Muhammad kwa kueneza amani na mshikamano kwa maendeleo ya watu wote duniani.
الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuzindua maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad jijini Dar es Salaam, Shehe Mkuu wa Jumuiya ya Wainasharia Tanzania TIC, Sheikh Hemed Jalala amesema Mtume Muhammad alieneza amani na upendo kati ya watu, hivyo kuwataka Waislamu kufanya hivyo ili kuyaenzi mazuri ya mtume wao.
Ambaye ndiyo tunasherehekea mazazi yake, moja ya funzo yake muhimu la kuenziwa na ambalo tunalihitajia hapa Tanzania na ulimwengu kwa jumla ni umoja wa Waislamu, ni kushikamana kwa Waislamu, ni kukamatana kwa Waislamu, jambo lao liwe moja, neno lao liwe moja, wawe na mshikamano katika kila jambo. Lakini funzo la pili muhimu na kubwa na ambalo tumepeperusha bendera kwa ajili yake, kwa ajili ya Tanzania na kwa ajili ya Afrika na dunia, ni umoja wa watu wote alioufunza Mtume Muhammad, ni umoja wa dini zote alioufunza Mtume Muhammad. Katika mafunzo yake makubwa na muhimu ambayo dunia yanahitajia mafunzo hayo, ni namna Mtume alivyofunza dini zote kukaa vizuri, ziwe ni dini ambazo zinatoka mbinguni kama vile dini ya Uyahudi, kama vile dini ya Ukristo, au ziwe ni dini za kawaida, lakini mafunzo ya Mtume Muhammad yalikuwa ni dini hizo zote kushikamana na kukaa vizuri na pasi na kuvutana na kugombana. Siku hii ya leo tukiipeperusha bendera katika ardhi ya Tanzania na katika mji wa Dar es Salaam, malengo makubwa ni kupeperusha mafunzo hayo, ni kueneza funzo hilo la umoja na mshikamano wa aina hiyo, jambo ambalo tumelipeperusha na kulieneza na kulitangaza, na ndiyo sababu kubwa ya kunyanyua bendera hii katika mazazi ya Mtume. Ni jambo la kuenzi amani, ni jambo la kuenzi mshikamano, ni jambo la kuenzi watu kukaa vizuri, wanadamu wote, kwa sababu ndiyo malengo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Lakini la mwisho katika jambo kubwa na muhimu ambalo mwenyewe Mtume amekufa kwa ajili yake na kulitilia mkazo, ni tendo la kumshughulikia mwanadamu, ni tendo la kumtumikia mwanadamu, na mwenyewe akatamka waziwazi ya kwamba afdalul a'mal khidmatul bashar. Katika mwezi huu wa mfungo sita tukisherehekea mazazi na kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, tulienzi jambo la kumtumikia mwanadamu na kumsaidia mwanadamu yoyote vyovyote awavyo, kwa dini yake yoyote, kwa fikra zake zozote na kwa mtazamo wake wowote. Nawatakia maulidi njema, nawatakia baraka ya maulidi, na kwa baraka ya maulidi hii Mungu azidi kutupa mshikamano, umoja, maelewano na kuweza kukaa vizuri kama ndugu moja kwa baraka ya mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Uzinduzi wa maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammad ambayo kilele chake inatarajiwa kuwa Oktoba 24 umekwenda sambamba na upandishaji wa bendera kwenye msikiti mkuu wa jumuiya ya Masjid Al-Ghadir uliopo Kigogo, Dar es Salaam.